Sasa kuna shida gani hapa ndani?
Tufungulie mlango.
Tufungulie mlango faza.
Kufungua mlango tu niwafungulie?
Ndiyo.
Ndio, tufungulie mlango.
Nawafungulia. Mbona si kazi ngumu?
Hi, vipi tena?
Ah, tayari kitu kimeumana.
Kashajaa huyo.
Bala Karunde.
Wai mie. Wai. Wai.
We kelele.
Wai mie.
Unatupigia kelele Bakari Kiboga, kaa kimya huko. Nani kakwambia ulengeshe kishundu pande hizi?
Wai mie mnana. Wai.
Oya we mzee unazingua, unajua we. Hizo kelele unazopiga na hii harufu ya nya, yani mimi unanivuruga hapa, najisikia kizunguzungu kabisa.
Wai mie.
Oya we.
Wai.
Bakari Kiboga, wacha kutia kelele namna hiyo, tulia. Karunde, wai. Wai mie. Mwiteni Karunde aje.
Sasa huyo Karunde yuko wapi?
Huyo Karunde yuko wapi?
Nimekuja naye Karunde, mwambieni aje anisaidie, mimi sipawezi hapa.
We mzee vumilia, we kuwa
We vumilia tu bwana.
Ah, siwezi kuvumilia, siwezi kabisa.
mvumilivu.
Mwambieni Karunde aje anisaidie.
Sasa ataweza?
Afande Mwantumu, huyu bwana anataja Karunde Karunde. Sasa hatujui huyo Karunde ni nani. Kama yupo karibu hapo muite aje amsaidie.
Huyo mzee naye kachanganikiwa kwa sababu toka tuko kule ofisini ananiambia sijui kaja na mtu, wapo wawili, mtu mwenyewe simuoni. Huyo Karunde yuko wapi anayemtaja? Mimi sijamuona.
Bwana we, Karunde yupo.
Ndo niambie yuko wapi nimuite aje.
Huyu anaota huyu.
Anaota huyo.
Haki ya dona shahidi mlenda, Karunde yupo, nimekuja naye Karunde.
Mzee we zoea tu, hamna Karunde hapa.
Ah, hii harufu haizoeleki, siwezi kuzoea. Karunde, woi mie, woi.
Lakini wewe mzee, huyu Shemtoi si mwanao, sasa kwa nini akufanyia unyabu mbwa namna hii?
Bado hanifahamu.
Ah, kumbe hakufahamu. Ah, kumbe ngoja uyanuse haki yako. Yanuse tu baba.
Sasa wewe mzee Bakari Kiboga, unakuwaje na mtoto asiyekufahamu?
Nimejua juzi kama ni mwanangu.
Ah, kumbe umejua juzi tu, ndio maana akili zenu zinafanana, kakuzidi uchawi tu.
Woi mie.
Ah, acha kelele sasa. Basi muiteni Karunde aje tunasue kwenye hili janga. Muiteni Karunde, ni mganga wa jadi, mtaalamu, anaweza kutufungulia mlango tutoke nje. Hii harufu ya nyamie yantia kizunguzungu.
Tulia bwana wewe.
Wai mie, muiteni Karunde.
Afande Mwantumu, hebu nenda basi tafuta huyo Karunde aje hapa mara moja.
Yes mkuu.
Sasa mimi nitaenda kumtafutia wapi jamani?
Nimekwambia nenda tafuta huyo Karunde faster faster.
Sawa mkuu.
Haya, changamka.
We mzee Bakari Kiboga, hiyo ni akili yako au kabwegele?
Ala, kwa nini?
Yaani kama ni kabwegele ni bora utuambie mapema kuliko tuanze kuhangaika kumtafuta huyo Karunde, kumbe si binadamu wa kweli, unaota.
Huyu ana kabwegele.
We, kuweni na adabu. Mshawahi kuona wapi mtu mwenye pesa kama na kabwegele? Mie Bakari Kiboga nina pesa zangu, siwezi kuwa na kabwegele. Ninayoyasema ni ya kweli, nimekuja na Karunde. Nimekuja na Karunde, mtaalamu, mganga nguri, anaweza kutufungulia mlango tukatoka hapa. Sasa swali ambalo tunakuuliza muda wote mzee Bakari Kiboga na haujibu ni kwamba tunataka kujua huyo Karunde yuko wapi? Where is he?
Sio hii ni hii.
Kumbe sio hii, ni wa kike Mbunyeto. Sasa Mbunyeto itaweza kutusaidia kutoka hapa sisi? Wacha maneno mengi bibi kizee.
Tuheshimiane we mzee.
Wewe ni bibi kizee Bi Kachala. Yule mwenzako ni kijana, ana uwezo mkubwa wa kichawi, physical and magic power.
Sasa tunamtaka huyo binti bwana Bakari Kiboga atusevu kwenye hili bwana. Si unaona haya matatizo makubwa. Harufu ya umu bwana ni mbaya. Yaani mimi sasa hivi nina masaa kama matatu nanusa hii harufu. Kwa kweli imenivuruga kisaikolojia. Nya imenivuruga ubongo wa kati. Kwa hiyo naomba chonde chonde. Zikipita hizi dakika za hapa najua mimi tayari kichwa hiki kitakuwa kimevurugwa kabisa.
Kwa namna
Wewe vurugwa tu.
Kwa ishu gani?
gani?
Mbona hatukuelewi?
Ukikaa sana kwenye harufu ya kinyesi kama hivi na wewe akili zako zinavurugika bwana. Msije mkashangaa mimi nikaanza kupinchula tena.
Kufanyeje?
Nadondosha nya. Ah, usifanye hivyo bwana. Hebu kuweni na subira. Muda sio mrefu tunasaidika hapa. Hapa tunatoka tu.
Basi huyo Karunde aje. Mimi nafikiri Karunde hayuko mbali, ni swala la kumuita tu. Hapa ni kumuita Kinyang'indo. Sasa mie nitasema Karunde, nye mtasema oi.
Sawa.
Hamna shida, ngoja tujaribu.
Wacha tufanye.
Sasa tunaanza. 1, 2, 3. Karunde!
Oi.
Oi.
Karunde!
Oi.
Oi.
Aisee, kweli bwana huyu hapa kaja.
Tushapona tena. Safi sana.
Tushapona hivyo.
Weka chapa, weka chapa, weka we kizazi cha mdala kiuno. Oya we wanangu wa Mbagala, Sasa kompyuta imejaa takataka tupu. Hapo kuna shingeli, kuna bakola kama zote, komasha vaimo. Hapa sasa nishafuta faili zote za wafungwa. That is true definition ya mfalme wa gereza. Hii ndo maana sasa ya mfalme wa gereza. Mimi Shemtoi nishaweka kwenye kompyuta ngoma zangu zote ninazozitaka na nimefuta faili zote za wafungwa na hakuna mtu akunizuia. No one can stop me. Na akinigusha mtu hapa kinyeshi 24 hours. Ngoja niachie bakora kidogo. Hiyo hapo. Weka. Chapa, weka. We kizazi cha Hamdala Kiuno we. No one can stop me. Mzee Zumbe, huyu kibaraka wako uliomleta hapa ndani, huyu bibi kizee uliyemleta hapa ndani kwangu mimi kama mke wako wa ndoa, na kuahidi siku moja utakuja kukuta kizazi chake ni kinaelea kwenye beseni au na kichemsha supu.
Ala, sasa ukulani na wote huo wa nini? Sasa kwa nini umfanyie hivyo bibi wa watu? Tena unajua kabisa fika ni kitu gani kimemleta hapa kwangu. Ni jambo moja tu lililomleta hapa, kumtoa mwanaye gerezani na kuondoka.
Kumtoa mwanaye gerezani na kuondoka ndo aniletee mafumbo ya kimalaya mie? Ananiongeleshea mafumbo ya kimalaya mimi, anakutaka yule bibi kizee anakutaka Mzee Zumbe. Sasa mimi nakwambiaje? Nampa siku hii moja aondoke hapa ndani, sitaki kumuona.
Sasa ukienda lesi hivyo Mwamvua waondoka weye. Mbona mie ulivyokwenda kuipeleka kwa Bakari Kiboga sikukutilia mikelele ya namna hiyo? Sasa kwa nini wewe unakuwa na kelele tena? Yule bibi walijua kabisa lilomleta hapa si swala la kimalaya. Yule bibi wa watu kaja kumchukua mwanaye.
Zumbe, lile swala la Bakari Kiboga tulishalimaliza na lishapita. Na mimi nakupenda kisawasawa mme wangu, sasa hivi sitakubali kamwe kidudu mtu anchukulie sotojo langu hivi hivi namwangalia. Ndio maana nimekwambia nimempa siku moja amchukue mtoto wake kutoka huko gerezani waondoke.
Sasa tuliza ukulanyokwe mke wangu, huyu aondoka tu tena. Nadhani leo hii kijana wake atarudi hapa nyumbani kisha wataondoka.
Zumbe kipenzi, jua lishazama ili baba.
Nipo huku ndani. Swadakta, jua lazama na kijana bado hajarudi, tuwapandie huko huko.
Mimi nishajiandaa, twende. Sasa leo mwenzangu Mzee Zumbe, leo mguu wako mguu wangu, tunawapandia wote huko huko. Hizo safari zenu siziamini. Mizimu ya kwani, mizimu ya mjomba Nchumali, mizimu ya kwani, mizimu ya mjomba Nchumali. Nafungua huu mlango kimankumanku.
Acha kubinuka sasa, ufungue mlango haraka huo.
We bibi, tuliza mshono, kama unaweza njoo ufungue mwenyewe.
Kwani Bi Kachala si utulie?
Ana kidomodomo sana huyo, atawaponza.
Usitutishe.
Acha ujinga bana.
Sawe bi Kachala kama kinyengemulo cha kuwasha, jikune utulie, wacha kutuharibia ratiba.
Au mwenzetu harufu ya nya imekuvutia hii?
Swadakta kabisa, harufu ya nya itakuwa imemvutia. Kama harufu ya nya imekuvutia, tuache sie tutoke.
Kausha we.
Punguzeni kelele basi, mnamvuruga mtaalamu wangu. Mtaachwa humu ndani, nitolewe mimi peke yangu hapa. Hata hivyo, nawaza kukutoa peke yako mzee Bakari Kiboga.
Tutoe wote bwana.
Usifanye hivyo.
Tutoe wote.
Niwatoe wote.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa mwambieni huyo bibi yenu atulize kinyengemulo, sawa?
Ajitulize kinyengemulo.
Mizimu ya kwani, mizimu ya kwani. Haya, nafungua mlango huu kimankumanku. Ho mame mlango funguka. Ho mame mlango funguka. Ho mame mlango funguka. Mlango funguka. Funguka. Ananivuta lakini haniwezi. Mlango funguka.
Huo umefunguka.
Hewala umefunguka.
Umefunguka aisee wa jameni.
Bila mtai hapa tusingetoboa.
Siamini macho yangu.
Huyu naye fundi.
Binti kafanikiwa kufungua mlango.
Asante sana.
Asante sana we.
Bye bye harufu ya nasirudi tena hapa.
Manyuzi, kwa heri kinyesi.